Sasa hivi tunaona mwelekeo ni mzuri na mabanda ni mazuri, na matarajio yetu baada ya mabanda kukamilika biashara itakuwa ni nzuri kwa sababu muonekano wa kisoko unavutia. Kwa hiyo pia naamini hata wafanyabiashara wataweka bidhaa zenye kuvutia na wateja tunategemea kupata kwa wingi, kwa sababu mvuto wa kisoko utakuwepo, lakini pia mvuto wa kibiashara utakuwepo.
Mabanda yaliyojengwa sasa hivi yana miundombinu ambayo kuna barabara kubwa ambazo mfanyabiashara akiweka biashara yake, mteja atakapopita popote lazima biashara yake ionekanike. Lakini mabanda ya zamani yalikuwa hayana miundombinu mizuri kwa sababu njia pia zilikuwa ndogo, mabanda yalikuwa yamejengwa ovyo ovyo, ambapo hata mfanyabiashara anapoweka biashara yake, mteja anapotoka kutoka sehemu nyingine kuja sehemu ambayo biashara yake ameweka, mteja anashindwa kuifikia kwa sababu miundombinu ilikuwa mibovu.
Msingi kweli mwanzoni tulikuwa tuna adha kubwa, hususan kipindi cha mvua kama hichi, mazingira yalikuwa hayapitiki, lakini pia mabanda mengi yalikuwa hayafanyi kazi. So inafikia wakati kwamba watu wanafanya ndo guest, watu wanafanya ndo toilet. Kwa watu wakati mwingine unaweza kukuta wamefungua ofisi kama hivyo, lakini harufu za mikojo zinatokea pembeni pale au inatokea nyuma huko na mazingira yakawa ni mabovu. Lakini kwa sasa hivi mazingira yako fresh, tunafanya biashara kwa amani.
Tupo hapa tunarekebisha vibanda vyetu kama hivi mnavyoona. Mwanzoni ili soko lilikuwa haliko vizuri katika mpangilio, ila tunaishukuru manispaa ya Ubungo, tunaishukuru sana kwa sababu wametuboreshea na mpaka saizi matokeo ndo kama haya. Uvumilivu wetu ndo umetusaidia mpaka dakika hii tumepata mabanda mazuri.
EATV imepata nafasi ya kuzungumza na meneja wa soko la mawasiliano Geoffrey Mbwana, ambaye anasema ukarabati huo unaoendelea ni katika kuhakikisha soko la mawasiliano linakuwa na muonekano mzuri na kuwarahisishia wafanyabiashara na wanunuzi kwenda mbali kufuata bidhaa, badala yake kila kitu kitapatikana sokoni hapo.
Mpaka sasa tumejenga vibanda 250 ambavyo vitaweza kufanya wafanyabiashara kufanya katika mazingira mazuri ya biashara na hivyo kuleta ile tija ambayo sana sana serikali inailenga. Lakini pia kitu ambacho tutakifanya baada ya hapa, tunalo eneo ambalo liko kama mmeona liko mbele hapo, ambalo kimsingi tutaenda kulitengeneza kuwa eneo la wazi ambalo baada ya kidogo ili kuamsha ile eneo liweze kuwa na hali nzuri ya kibiashara, tumepanga kuweka mnada ambao mnada huo tutaujadili na wafanyabiashara kwamba utafanya kila baada ya siku gani, ili at least kuweza kuamsha ile eneo lisiendelee kulala. Lakini lengo kubwa ni kuwashawishi wafanyabiashara kuja kufungua mizigo ya jumla hapa, kwa maana ya zile balo, ili at least hii itasaidia watu ambao walikuwa wanaenda labda huko Ilala, wengine basi wataishia hapa simu 2000.